Mtazamaji, siku nyingine tena, siku ya Sabato ambayo Bwana ameiandaa. Tunapoendelea na mahubiri yetu ya leo, ijapokuwa ni kwa kuchelewa kidogo, lakini nawakaribisha tena. Na topic yetu ya leo ni hivi kweli wamwelewa Mungu? Na kabla ya lolote, hebu na tuweze kuomba. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, naleta mtazamaji na msikilizaji mbele zako, pamoja nami utuongoze katika kuelewa mapenzi yako na kukufahamu Baba. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Leo hii ningependa tuweze kutafakari neno la Bwana. Je, ama hivi kweli wamwelewa Mungu? Twende moja kwa moja katika maandiko matakatifu, na ningependa kuanza pamoja nawe katika kitabu cha Luka ni 19 aya yake ni ya 10. Luka 19 aya yake ni ya 10, na Biblia Takatifu katika Luka ama Luke chapter 19 verses number 10 inasema hivi: kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Yesu Kristo alipotumwa duniani, business ama agenda number one ama the only agenda ilikuwa ni kuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Mimi pamoja na wewe, haijalishi tumepotea kivipi, haijalishi tunajiona wenye dhambi namna gani, lakini Mungu huyo anayetupenda ametuita Baba, ametuita Aba, anataka uhusiano kamili sisi na yeye. Anatupenda kwa upendo wa ajabu. Ndiposa anapotualika twende kwake, anatualika kwa wito wa kipekee. Je, unamfahamu huyu Mungu? Watu wengi sana hawajamfahamu huyu Mungu. Tunapoongea kwamba yeye ni Baba, watu wengi wametekwa nyara fikira zao, mpaka shetani amewajengea ngome katika maisha yao. Hawawezi kufikiria lolote, hawawezi kutafakari lolote, hawawezi kujua huyu Mungu ni wa aina gani. Ninaposema kwamba kuna ngome fulani hiyo, lazima tujue kwamba sisi kama wanadamu, ijapokuwa sisi katika maumbile yetu tunatembea katika maisha ya kimwili, tujue ya kwamba lazima tumruhusu Mungu aingie ndani ya roho zetu, aweze kutupigania vita hivi vya kiroho, kwa sababu katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake ni ya 10, ninapoanza katika mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema hivi: maana ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Mungu. Tunaona ya kwamba vita vyetu ni vya kiroho, na kama vita vyetu ni vya kiroho, tunajua kuna mambo mengi tusiyoyaona, tunayopambana nayo, tunayopigana nayo, na zaidi ya hayo tunaambiwa kwamba lazima tuangushe ngome. Ngome aina gani tunayoangusha? Ni ngome za kiroho ambazo shetani amekuja akajaribu kupofusha fikira zetu, akajaribu kupofusha akili zetu. Kivipi? Tunaona ya kwamba shetani anajaribu kuleta mawazo. Mungu anapotuambia kwamba yeye ni baba yetu, shetani anajaribu kutuletea picha ambazo mababa zetu wa kimwili wamejaribu kutengeneza katika mafikira yetu, kwamba ni baba yule ambaye tu ni wa kushtakiwa mambo, sijui fulani amenichokoza, sijui fulani nifanya nini, chapa mama na pale naye mama anataka kujenga mazingira mabofu kwa kujenga ngome mbaya katika mawazo ya watoto. Anaposema ya kwamba nitaambia baba yenu, unakugundua ya kwamba hayo yote ni ngome ambayo shetani anajaribu kujenga ili kuondoa picha halisi ya baba. Lakini nataka hata kuiweka mbele zaidi, wakati Kiingereza inaweka father na daddy. Father ni yule mtu yeyote tu ambaye ni mzazi wa kiume, bora tu amezaa na ni mzazi wa kiume. Lakini daddy ni yule anayehusiana na watoto wake, anayewapenda watoto wake, anayewaletea watoto wake vitu vinavyofaa kwa wakati unaofaa. Ni yule baba anayependezwa kucheza na watoto wake, si yule baba ambaye anapenda kuchapa tu watoto. Ni yule daddy ambaye watoto wanajivunia kuwa karibu naye, wanapendezwa kuwashika kwa mikono, kutembea nao pamoja. Ni yule ambaye Kiingereza inamuita daddy. Huyo ndiye anataka kumleta kwako. Mungu ambaye anaitwa daddy, Mungu anayependa. Labda hujamuelewa huyu Mungu vizuri, wacha nimlete kwa mtazamo huu. Angalia Musa. Musa alipokuwa katika utumwani, shetani alikuwa amejenga ngome ya kwamba Mungu ni Mungu ambaye anataka tu wewe ufanye makosa fulani, ufanye kitu kibaya fulani, kisha Mara moja anaweza kukuletea punishment. Walikuwa wamejua ya kwamba labda wako pale katika nchi ya Misri kwa sababu ya dhambi na makosa yao, lakini sivyo katika dadi wetu ambaye ni Baba yetu aliye mbinguni. Unapomwelewa huyu Mungu vizuri sana, utaishi vizuri. Alipotoroka baada ya kuwa yule Mmisri na kujaribu kumpigania Mwebrania mmoja, akaambia kwamba unataka kuniua kama vile ulivyomuua Misri. Ikabidi akasema ya kwamba kwa sababu nimejulikana na Farao anataka kuniua, heri nitoroke. Akatoroka, akaanza kuwa mchungaji wa kondoo za Yethro. Musa huyu ndio nayeongea juu yake ya kwamba wakati Mungu anataka kumtembelea, wakati Baba Aba anataka kumtembelea, hakuweza kumwelewa. Na kwa sababu hakuweza kumwelewa, ilibidi Mungu Baba aje kwa lugha ya utulivu, kwa njia ya malaika, aje akuja katika kijiti ambacho kilikuwa kinaungua lakini hakiteketei. Musa alipokaribia kuona maajabu hayo, akaongeleshwa na Mungu katika ule mwali wa moto, akamwambia Musa katika kitabu cha Kutoka sura ya 3, Musa, vua viatu vyako, maana mahali ulipo hapa ni patakatifu. Musa huyu hakuweza kumwelewa Mungu. Ilibidi katika kijiti hicho aone ya kwamba ijapokuwa kinatoka moto, kinawaka moto, kijiti hakingeweza kuteketea. Inamaanisha nini? Ili kumwelewesha Musa ya kwamba mimi ni Bwana wa majeshi ninayekupenda, ni kumaanisha ya kwamba mimi ni moto ulao, kama kile kitabu cha Waebrania inavyosema, Bwana ni moto ulao. Ikabidi Mungu ajidhihirishe, Baba ajidhihirishe kwa Musa kwamba yeye ni moto ambao unateketea, ijapo moto unaochoma, ijapokuwa ni moto katika makazi ya wanaoishi katika utumwa pale, lakini hawakuteketea. Mungu alikuwa tayari kuwatoa katika ile moto, akichoma maadui awatoe wakiwa wamekuwa refined. Sijui unapitia hali gani. Unapomwelewa Mungu huyu kwamba ni moto unaowaka katika miti, lakini haukuteketezi wewe. Moto wakati mwingine unajipata katika moto pale kazini. Usiwe na shida, ujue ya kwamba moto huo lazima uwake, uchome zile nyoka, zile buibui hatari, zile rodents mbaya mbaya zilizokuwa katika kichaka zitoroke, ili kichaka kibaki kiwe safi. Kwa hivyo wakati Mungu anataka kufanya refining, anawaka ndani yako, lakini hakuteketezi wewe, anateketeza vitu ambavyo adui amevificha ndani ya kichaka iliyo katika maisha yako. Sio Musa tu. Angalia Samsoni. Nataka kuchukua kitu cha Samsoni katika kitabu cha Samsoni, cha Waamuzi, Judges, sura yake ya 16. Unapoangalia katika kitabu cha Waamuzi sura yake ya 16, unampata kijana mmoja baribaru anayeitwa jina lake Samsoni. Samsoni huyu ambaye ni kijana barubaru anakuja anatafuta njia ya kumtumikia Mungu. Na anapomtumikia Mungu, Mungu anamuita, anamjaza Roho Mtakatifu aweze kulipiza kisasi pale kwa Wafilisti. Lakini kitu kinachonishangaza ni kwamba huyu ndugu Samsoni anaenda. Imagine Biblia hata haiondoi yale makali, haiondoi kusema ya kwamba ati alikuwa kahaba. Imagine anasema ya kwamba Samsoni akatelemka, akaenda akaingia katika nyumba ya kahaba mmoja. Na ilipokuwa saa 6 ya usiku, wakati malango yamefungwa, Wafilisti wakijua kwamba wacha tufunge malango, Samsoni yuko pale, kesho panapo majira ya asubuhi tutaamka tumuue huyu Samsoni. Imagine, hajatoka na roho wa Mungu, Mungu hajampakonya, hajamnyang'anya, hajamuondolea zile nguvu alizokuwa ameweka ndani yake kupitia Roho wake Mtakatifu. Roho yule aliyekuwa amemkujia akampa nguvu. Wacha nikutaarifu kitu kimoja. Samsoni haikuwa ni nywele ilikuwa ndani yake kwamba ni nguvu. Nywele ilikuwa ni kiashirio ya kwamba yeye amejazwa Roho Mtakatifu, yani Nazareti wa Mungu. Haikuwa tu ni nywele, ilikuwa ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Samsoni huyu baada ya kujazwa Roho Mtakatifu na kwamba alikuwa na Roho, akaenda kwa kahaba. Baada ya kulala kwa kahaba, Samsoni huyu hajanyang'anywa na nguvu na Mungu. Biblia hata haisemi kwamba alilala mahali pabaya, inasema kwa kahaba. Akatoka pale akanyanyua gate iliyokuwa ya chuma, akanyanyua pamoja na kuta zake, akabeba mlango huo wa chuma pamoja na sementi zake mpaka milimani kwa nguvu za Mungu.
Unaniuliza, yani huyu Mungu si angepunish ama angempiga huyu Samsoni amnyang'anye nguvu? Mbona anamwacha nguvu na ilhali bado ako kwa makahaba? Hivyo ni kusema Samsoni hivyo hajamuelewa Mungu. Mungu alikuwa bado anampenda, amekuja kuokoa na kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ili hali wewe wakati mwingine unapotenda dhambi unataka kutoroka, unataka kusema oh, mimi ni bure. Nataka kukuletea taarifa mpya. Mungu anakupenda, Mungu anakujali, anakupenda popote ulipo na anataka kuwa na uhusiano nawe, na si uhusiano tu, hata bado anatamani kukutumia. Haijalishi umefanya kitu gani. Samsoni hata baada ya kutumiwa na Mungu, ametoka pale kwa ukahaba, amepona maisha yake. Hivyo hivyo akatelemka, akampenda mwanamke mwingine anaitwa Delila aliyemtoa macho. Na baada ya kupembelezwa na Delila, Samsoni huyu akaenda mpaka akatobolewa macho. Baada ya kufunua siri ya Mungu, akatoa siri ya Mungu nje kwa adui, adui wakamtoboa macho. Lakini angalia, Mungu huyu ambaye tunasema ya kwamba angefanya hata Samsoni auawe, apigwe, akufe, apotelee mbali. Ingekuwa labda leo tungesema Samsoni huyu ambaye alichaguliwa awe mzee wa kanisa, aongoze wana wa Israeli, kanisa la Israeli, wamtii Mungu na wafukuze Wafilisti, tungemtoa hata jina katika ushirika wa kanisa letu, tungemfukuza, tuandike mabarua tumtoe kanisani. Lakini Mungu sivyo alivyo. Lazima umfahamu kama baba. Baada ya baba kuona mtoto wangu amekosea, kijana huyu Samsoni katika kufa kwake alimwambia Mungu, naomba unirejeshe nguvu yangu kwa mara hii tu ya pili, nijilipizie kisasi juu ya macho yangu kwa Wafilisti. Mungu hajamnyima, baba hajamnyima Samsoni, akampatia nguvu, akatingiza yale foundation, zile pillars, akazivunja, akaua watu wote walio katika sherehe ile. Hiyo inamaanisha nini? Wakati unapokuja kwa Mungu, haijalishi umefanya kitu gani, ili mradi tu utambue ya kwamba yeye ni baba anayekupenda, yeye ni baba anayekujali. Naomba kutumia mfano huu. Wakati mtoto amechafuka, labda mtoto mdogo, wakati mwingine labda amefungwa pampers ama amefungwa napi, akachafuka. Wakati mwingine mama anapokuwa mahali pasafi, hatoi ile pampers na kuitupa chini, hatoi ile napi na kuitupa chini, anaikunja vizuri sana, anaweka kwa kifurushi chake, anaweka kifurushi kizuri, anaweka kwa bag yake, anampanguza mtoto, anamvalisha vizuri na anamweka mabegani mwake, anamweka kifuani pake mtoto yule na anamkumbatia, ni mtoto wake. Hujalishi ni mess aina gani umejichafua mbele za Mungu. Unapokuja mbele za Mungu, anakupanguza, anakusafisha, anachukua uchafu wako, anakuwa ni wake, anakuosha. Ndiposa akamtoa Yesu kuja kuchukua uchafu wake. Wewe ukaniambia mtumishi, lakini mimi unajua mimi nimekosa mara nyingi, nimetoa mimba mara nyingi, hata nilikuwa naazimia kujiua. Ningependa kukupa taarifa mpya. Haijalishi umeavya mimba mara ngapi, haijalishi umesema uongo mara ngapi, haijalishi umekula zaka mara ngapi, lakini Mungu huyu anayekupenda, Baba anayekujali, unapomfahamu tu hivi, ako tayari kukuosha, kukusafisha. Kuna watu wengine wanasema ya kwamba wacha dhambi uje kanisani, wacha dhambi ndio ukuje utubu. Mimi sikuambii hivyo. Njoo dhambi zako zifutwe na Yesu Kristo. Wewe mwenyewe huwezi kujiondolea dhambi zako. Wewe mwenyewe huwezi kujitakasa hata kidogo. Yesu ambaye anataka watu wote waokolewe anakuita siku hii ya leo. Mwanamke mmoja katika kitabu cha Yohana 8 aya yake ya kwanza na kuendelea. Mwanamke huyu ambaye alipatikana katika hali ya uzinifu, wakati anapoletwa mbele za Yesu na washtaki wanakuja na kumwambia Yesu, katika Torati ya Musa inasemekana ya kwamba lazima apigwe mawe afe mwasherati. Je, wewe Yesu unasemaje? Yesu akashindwa, hawa watu hawajanielewa mimi. Nimetumwa na Baba na Baba ni upendo. Baba si hakimu. Amenituma nikuje nitafute na kuokoa kilichopotea. Kwa hivyo mission yangu ni kutafuta wanawake kama hawa wanaopatikana on the right act. Ndiposa alipoletwa mbele za Yesu na kusomea kitabu cha Yohana 8, wanapomleta kwa Yesu, Yesu anafanya nini? Mstari wa 8, John 8:8, akainama tena akaandika katika kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa kwa dhamiri zao, wakaondoka mmoja mmoja Wakianza tangu wazee hata mwisho, akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia mwanamke, wako wapi washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumia hatia? Angalia, Yesu anapoletwa, badala ya kumhukumu huyu mwanamke, anauliza kama kuna mtu ambaye hana hatia ampige kwa mawe. Ndio, huyu ni kahaba, sawa. Yesu anasema sikatai, ila wewe si uliiba, ila wewe si hata wewe ulizini, si hata wewe ulidanganya. Kwa hivyo mimi sitoi hukumu, nyinyi angalieni wenyewe dhambi zenu. Wakaondoka moja moja hata wa mwisho. Yesu akabaki na yule mwanamke. Mstari wa 11 inasema hivi, ambaye ni tumaini langu kwako, kwamba haijalishi watu wamekuhukumu nini, haijalishi watu wamekusema namna gani, haijalishi watu wanakufanyia kitu gani, lakini unapokuja kwa Yesu, hatoi jina lako katika kitabu, hafuti ushirika wako, hakufukuzi popote, ila unapokuja kwa Yesu anauliza swali hili. Yohana 8 mstari wa 11 anauliza hivi, akawaambia hakuna. Yesu anapouliza wako wapi washtaki wako, mwanamke anajibu anasema hakuna Bwana. Yesu akamwambia mimi sikuhukumu. Akamwambia mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapokuja kwa Yesu, haijalishi kama umepatikana red hand katika maisha ya makosa gani, haijalishi umefanya dhambi gani, unapokuja kwa Yesu, haijalishi ni nani amekushtaki, haijalishi kama ni pastor amekushtaki, haijalishi kama ni baraza la kanisa limekushtaki, lakini unapokuja mbele ya Yesu anakuambia mimi sikuhukumu, enenda wala usitende dhambi tena. Yes, haleluya. Yaani Yesu anasema hata ingawa ni mtoto mdogo kwangu, wewe ni mwanangu na umejichafua, nitaondoa pampers, nitakuosha, nitakuvalisha nguo mzuri na unakuwa kiumbe kipya, kwa sababu Yesu ni baba yetu, Mungu ni baba yetu. Enenda usitende dhambi tena. Wacha nikumalizia na katika kitabu hiki cha Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura yake ni ya 2 na nitasoma aya ya 3 na ya 4. Yesu kwa nini anatupenda tungali wenye dhambi hivi? Haijalishi umeua namna gani, haijalishi umefanya kitu gani. Mwingine hata pale kazini umelaghai, umechukua pesa za ufisadi, haijalishi umefanya kitu cha aina gani, lakini unapokuja kwa Yesu anakusamehe, anakuosha, anakusafisha na anakutakasa katika kabisa. Unapokuja katika kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura yake ni ya 2 aya ya 3 na ya 4 inasema, hii ni nzuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Yaani Yesu anasema ya kwamba kitu kinachokubalika mbele zake ni kwamba anataka watu wote waokolewe. Je, kweli unamfahamu huyu Mungu? Unapokuja kwake anakusamehe, anataka watu wote waokolewe. Haijalishi umeitwa nini pale kijijini, pale mtaani, pale kazini, pale shuleni, haijalishi umeitwa nini, lakini unapokuja kwa Yesu unakuwa kiumbe kipya. Yesu anakupokea, anakupenda na anataka kubadilisha maisha yako. Wewe ambaye umekata tamaa, jua ya kwamba Baba Mungu, Abba, Father, Daddy, bado anakupenda. Njoo kwake leo na maisha yako yatabadilika. Hebu tuweze kuomba pamoja nawe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya masaa haya ambayo umetukumbusha kwamba unatupenda, tukufahamu kwamba Baba mwenye upendo. Utuondolee mawazo ambayo shetani ametuletea kwamba hautupendi, unatupunish, na tujue kwamba unatupenda. Asante kwa mtazamaji, mbariki, mpiganie lolote analopigana nalo Bwana, umpe tumaini. Pamoja nasi Bwana, ukaweza pamoja nasi, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Mungu aweze kukubariki mpaka siku nyingine.